Nataka niseme hivi Wakenya, shame on you. Msifikiri Zuchu ndo mtakuja kumtishatisha hapa. Nataka niseme hivi Wakenya, shame on you. Na nikiangalia Zuchu ni msichana ambaye anajituma, ni msichana ambaye anajituma sana. Na ukiangalia Zuchu katika uimbaji wake, Zuchu ni msomi, ni kama Alikiba. Naweza kufananisha Zuchu na Alikiba katika kusoma. Ukiangalia Zuchu akiongea Kizungu unafikiri ni mzungu kutoka kule Amerika. Wacha niwaambie, mimi nashangaa sana na Wakenya, uwivu imewajaa ya nini? Nilikuwa nasikia ati wanasema ati wanataka kuzuilia Zuchu kuperform hapa Kasarani. Tunawaambia mjaribu, mjaribu, mjaribu. Msifikiri Zuchu ni vile mlikuwa mnaweka rais wenyu kwa sanduku. Msifikiri Zuchu ndo mtakuja kumtishatisha hapa. Nataka niseme hivi Wakenya, shame on you. Mnafaa mjiulize na mufikirie mara mbili. Hii tabia mko nayo, na ndo kwa maana unakuja unapata mmekuwa mnatukana mpaka rais wa Tanzania, kwa sababu nyinyi wa Kenya mmekosa kitu inaitwa mwelekeo. Ni mwelekeo. Tabia zenye mnatumia saa hii si tabia nzuri. Sasa msichana mdogo kama Zuchu ati mnasema mara mtamuunfollow mara sijui nini. Bwana, hizo ni vitisho, hizo ni vitisho. Mimi nasema Zuchu akuja imbe hapa. Kama mjui kuimba, wakiita Zuchu ni nini? Tuliona hata mpaka Diamond si alikuwa anaitwa mpaka kwa mkutano ya Raila na Diamond anakuja ana perform. Uwivu ni ya nini? Mimi nataka niseme hivi, Zuchu yeye anajituma, na ukiangalia Zuchu vile anajituma, ule ni msanii wa kujituma. Zuchu yeye ategemei, yeye anajitegemea na Mungu wake. Kwa hivyo ile kitu mimi nataka niseme wa Kenya, tumewasikiza kwa mitandao, mnatishia tishia Zuchu, ati mnasema mtaandamana, mtaandamana mwende msimamishe ati Zuchu asiperform. Wacha niwaambie, hiyo ni ujinga na hiyo ni upumbavu na hiyo ni kuonyesha umesoma lakini hauna akili. Akili imejaa makamasi. Maana huwezi niambia ati mnaenda ati sasa nyinyi mnaenda kuzuilia Zuchu. Zuchu hata kwanza anawashinda. Yeye anawashinda, anapata pesa yake. Nyinyi kazi yenu mko idle kwa mitandao. Mko idle kwa mitandao. Mkitafuta wa kutishia, mkitafuta wa kutukana. Wacha tuwaambie, na mimi nawaambia Wakenya, na nitaishi kuwaambia, kama hii ujinga mtatoa kwa akili, mtaishi hivyo wajinga miaka nenda miaka rudi, mkitukananga tu watu wa nje, mkitukananga viongozi wenyu kwa taifa lenyu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wakenya, mnafaa mstyle up. Mumesoma lakini masomo yenyu haiwasaidii. Maana masomo yenyu ni kwa mitandao kutukana viongozi, ni kwa mitandao kutukana hata wenye wanalete faida kwa taifa letu. Hiyo ndo masomo mlisomea. Ninawaambia na mimi siwaogopi na nitaishi kuwaambia. Na hata mkinitukana kwa comment I don't care. Maana kunitukana ndo kunifanya nikuwe popular. Mmenitukana mara nyingi sana na mimi nitaishi kuambia ukweli. Muache tabia yenye mko nayo, tabia ya kutukana viongozi, tabia ya kutukana wasanii, tabia ya kwenda kwa mitandao kuanza matusi. Hiyo hakuna kitu itawasaidia. Hakuna kitu itawasaidia. Mko na tabia mbaya na chafu sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme Wakenya, kama mtabadilisha tabia, mtarudi pale pale tu. Mtakuwa mkirudi nyuma. Mtakuwa tu mkiona mtu akiinuka kidogo, mumeanza kumtusi. Mkiona mtu tu nyota yake inang'aa kidogo, mnataka muizime. Wacha niwaambie, Zuchu si kama nyinyi. Ukiangalia Zuchu ni mwimbaji mkubwa, na Zuchu ametoka mbali, na Zuchu amejituma, na Zuchu ukimwangalia yeye sio ule mtu wa kutegemea, yeye ni mtu wa kujituma. Na nasema hivi, hata nyinyi wa Kenya mnafahamu muige Zuchu. Si ati mnaanza kutukana Zuchu, mnatishia Zuchu. Zuchu hata kama alikuwa na defend president wake, ako na right, maana ule ni rais wake. Hamutatukana rais wake kama amenyamaza, ako na right. So kwa hivyo ati sasa ndo mnaanza kutishia Zuchu, hiyo ni mchezo. Na tunajua wale watu wenye wanataka wamzuilie Zuchu ni watu wa Gachagua. Hawa watu wa one term wenye hawajielewi, wenye hawajui mahali wanaenda. Nyinyi ndo mnataka, kwa sababu tukiangalia wakati wa nini mpira, nyinyi ndo mlikuwa mnataka kwenda kujazana pale. Ni nyinyi ndo mlikuwa mnataka kuleta fujo. Hata hii deni yenye Harambee Stars wamepigwa nini? Wamepigwa na CHAN.
Ni nyinyi watu wa one term, nyinyi ndo mnahusikana. Muende mlipe Gachagua aende alipe hiyo. Maana ni watu wa one term ndo walikuwa wanaenda pale Kasarani kuleta fujo. Ni nyinyi ndo tunawajua. Mko na tabia kama ya kiongozi wenyu. Kiongozi wenyu mwenye hajielewi. Mko na tabia kama ya Gachagua. Nyinyi hati mnataka mlete mahasara. Wakati Gachagua amekuwa nje, hakukuwa na ujinga ujinga kama hii, lakini amerudi amefufua akili zenyu, mwanze kufanya ujinga. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, lazima Wakenya tu style up. Tuache kufanya vitu zingine zenye zinatuletea aibu. Zinatuletea aibu kila mara na kila wakati. Tukienda kusema mnaanza kututishia. Bwana, mtatutisha mpaka mchoke. Hizo vitisho vyenyu ni kama kupigia mbuzi gitaa icheze na itacheza. Sisi hatuchezangi hizo nyimbo za vitisho. Hizo hatuwezi dance. Tunawaambia ukweli, sitasimama kuwaambia ukweli. Nyinyi endeleeni kuleta vitisho, endeleeni kuandika comment za matusi, lakini tunawaambia the reality will remain. Mko na ujinga na mko na upumbavu na mko na upuzi, na nyinyi masomo yenye mmesoma hata heri ule mtu hajasoma. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mambo ya vitisho muache. Nataka nirudi sasa kwa ingine. Mimi nataka niseme hivi. Tumeona jana kumekuwa na hii kura. Kulikuwa na huyu governor wa Kericho. Ambaye unajua mimi nashangaa sana hii Kenya yetu mahali tunaenda. Na ninashangaa sana. Yaani mtu mwizi, mtu mwenye ameiba rasilimali za wana Kericho pale. Yaani mnampigia kura kumrudisha tena. Yaani Barnaba. Ndio kwa maana walikataa Yesu wakasema heri Barnaba. Sasa mumerudisha tena Barnaba mwenye anataka kukandamiza kaunti ya Kericho. Ameiba mabilioni ya pesa. Ma MCA wamejitolea kumvote out. Maseneta wenye njaa 26 wanarejesha huyu governor. Yaani mnarudisha Barnaba. Barnaba mwenye anaenda kumaliza wana Kericho. Barnaba ambaye yeye ndo anaenda kukandamiza, amekula ile kaunti. Pesa ameweka. Amefungua paybill kwa nyumba yake. Pesa anaingiza kwa nini zake. Mnaenda kumrudisha. Mimi nauliza, Ruto ana fight corruption na nyinyi tena ndo mnarudisha corruption. Ruto anasema ana fight corruption na nyinyi sasa tena ndo. Mimi nauliza nyinyi maseneta nyinyi, surely nyinyi maseneta yenye mlihongwa ndo mrudishe huyu Barnaba kwenye cheo, mumrudishe kwa ugavana. Nyinyi sasa mnasaidia Ruto kufight corruption ama nyinyi ndo mnarudisha corruption? Huyu gavana ameiba na ameiba pesa za wana Kericho, ya kaunti ya Kericho. Ameiba pesa, akona kiburi. Akona kiburi. Nyinyi ndio hiyo, kwa sababu ya pesa mnaitwa, mnatumiwa pesa pale kwa machoo, mmesharudisha huyu gavana. Mimi nauliza, alafu nyinyi ndo Ruto akiongea about corruption, nyinyi ndo hiyo, nyinyi ndo mmeanza kuongea. Sijui nini, si wabunge kwa parliament wanaongea. Na nyinyi ndo mnachukua pesa. Kwanza najua hiyo ni group ya Sifuna. Ninajua kabisa hiyo ni group ya Sifuna yenye imechukua hii pesa ya hongo. Hiyo ni group ya Sifuna. Hiyo ni group ya Sifuna. Huyu Sifuna mwenye anasema anataka Kenya nzuri kwa Wakenya, yeye ndo group yake imeenda kuchukua hii pesa ili wakuja warejeshe huyu governor wa Kericho. Hii ni group ya Sifuna. Yeye ndo anapayuka hapa hivi na ni group yake ndio hii. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hatutakubali kitu. Kama kitu ni kibaya ni kibaya. Hauwezi chukua viazi imeoza uweke kwa viazi zingine, utaozesha zote. Viazi ikioza hiyo itolewe ndio uweze kuokoa viazi zingine. Lakini mnachukua viazi imeoza bado mnairudisha hapo. Wana Kericho, hata ni heri muende maandamano. Huyu gavana aende. Kama ameiba rasilimali, yani akona kiburi. Kumbe amekaa pale Senate akishajua ameshapika imeiva. Mimi wacha niseme hivi. Maseneta nyinyi ndo watu corrupt sana. Nyinyi ndo watu corrupt. Mtu hawezi kuwa Ananyanyasa wananchi wa Kericho pale, anataka aondolewe. Ma MCA wamekuja pamoja wamuondoe. Mara ya kwanza mkakula pesa mkamrudisha, mara ya pili ndio hii tena mmekula pesa mumemrudisha. Alafu nyinyi ndo wale mnaenda kukutana kwa kando, mnaanza kusema ati Ruto ni corrupt, kumbe nyinyi ndo corrupt. Mimi wacha niseme, Mheshimiwa Rais Ruto, hao watu ambaye sasa hao ndo wanasema wanaanza kuongea mambo na corruption, hao tayari ndo corrupt. Hao watu wanatekana akaunti zao zote zifungwe, wanatekana wachunguzwe. Hii group ya Sifuna hii inatekana ichunguzwe kabisa, maana hao wakienda kwa media wanasema vile wanataka Kenya. Niliona sijui najiita ati Kenya moja. Hakuna mambo na Kenya moja hapa. Hii ni ukora, utapeli, kutaka kukandamiza Wakenya. Wabunge wengine mnatumia basari kujiimarisha kisiasa, mnatumia CDF. Mkipata pesa ya CDF mnatununulia maguni kupitia hizo pesa. Ati tukiongea ukweli tubebwe tupigwe. Bwana, hata mfanye nini, tutasimama tukisema wabunge ni corrupt. Wabunge ni corrupt. Hao wabunge wote ni corrupt. Hata ukiangalia wengine ni wabunge zao, mpaka sewage zimeingia mpaka kwa maploti na wanakuja kusema hapa. Masiweji zimeingia kwa maploti, watu mpaka wametoroka maploti. Mtu anaenda kusimama hapo atataka kuwa governor. Governor na umeshindwa eneo bunge lako kutengeneza. Watu wa eneo bunge lako wametoroka mpaka mahali maana pananuka. Si ukuje utengeneze kwako kwanza ndio utake kiti kikubwa. Kama wewe umekuwa mbunge miaka ngapi? Miaka 10 na hakuna kitu umesaidia watu hapo. Kunanuka. Na unakuja kusema ati wewe you are the best kutoa Sakaja. Bwana, kutoa Sakaja, hey, hiyo itakuwa ngumu sana. Sakaja ni 10 bila break. Hauwezi toa Sakaja hapo. Maana ukiangalia Sakaja kazi yenye amefanya hapa Nairobi, hata wamama peke yake wanamheshimu Sakaja sana. Maana Sakaja alikuja akapunguzia kina mama mzigo. Badala ya shilingi 50 yenye walikuwa wanashughulika na wanasumbukana mama zetu ndo walishe watoto. Sasa sasa hii ni shilingi 5 peke yake. 45 county government ya Nairobi inalipia watoto chakula. Alafu mnasema ati nyinyi ndo mnakuja mnataka kutoa Sakaja. Kama nyinyi, mimi najiuliza, mbona mumeshindwa kusaidia watu wenyu? Mimi nashangaa wengine hata sijui wako na public school ngapi kwa eneo bunge zao. Mimi nataka niseme hivi, Sakaja, kaa ngumu kama ngumo. Kaa ngumu kama ngumo, na unarudi asubuhi mapema, na hakuna mwenye atakutoa hapo. Hakuna mwenye atatoa Sakaja hapo. Mimi kama mfuasi wa Sakaja nitasimama nikisema Sakaja 10 bila break. Sakaja 10 bila break. Na hiyo ndo kitu ambayo iko hapo hivyo. Na hakuna mwenye atatoa Sakaja hapo. Maana ukiangalia Sakaja, hata baba Raila Amolo anapenda Sakaja. Sakaja is a humble governor. Is a humble son kwa Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Sakaja, yeye hana madoadoa yenye wanamwekea hii. Na tunajua wenye wanahusika kutoa Sakaja hapo. Hata ma MCA walikuwa wanasema sijui wanataka kutoa Sakaja. Hii ni Rigathi Gachagua, maana vita za Sakaja zilianza Rigathi Gachagua akiwa bado deputy president. Si hata hatujui. Na tunajua ni Rigathi Gachagua. Yeye ndo anatumia tumia kona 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 aweze kutoa Sakaja. Bwana, tushajua siri zako Rigathi Gachagua. Kama Amerika umeenda huko umefukuzwa, Trump alikataa kununua hiyo uongo yako. Ndio unajaribu kuja kutuuzia sisi hiyo uongo yako. Trump alikataa kununua uongo yako Rigathi Gachagua, aliikataa. Na akakwambia wewe uliimpeachiwa kwa sababu ya ukabila. Unataka sisi tukusaidia aje? Kwani ulikuwa unafikiri Rais Trump yeye atakusaidia kwa hiyo ujinga? Ulishindwa, ulishindwa. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sakaja, kaa ngumu. Wewe ndo governor na bado wewe ndo utakuwa governor. 10 bila break, na tunaamini kwako Sakaja, na mimi naamini mambo mengi umefanya, hata nikianza kuongea hapa sioni kama nitamaliza. But I support you Sakaja. Na kusupport 100%.
Mimi ni kijana wako hapa kwa ground. Hapa kwa ground mimi ni kijana wako. Hata nataka nikupe namba yangu ni 0759269620. Nitafute, niko hapa kwa ground. Na mimi nitafanya na wewe kazi. Nitafanya na wewe kazi. Kwa sababu mimi nakuamini na mimi najua wewe ndo kiongozi mwenye mnyenyekevu na kiongozi mwenye maono na mwenye kwenda mbele.